Sasa, hebu fikiria hili kidogo. Wakulima wengi wanaona kiangazi kama muda wa kupumzika, sawa. Lakini kiukweli, huu ndio ule mgodi wa dhahabu wenyewe. Wakati jua linawaka na hakuna mvua, soko linakuwa na njaa kali sana. Fikiria tu bei ya nyanya au vitunguu sokoni kipindi hicho. Ni kubwa mno, sivyo? Hapa ndipo fursa ilipo. Huu sio wakati wa kukaa nyumbani na kusubiri neema ya mvua ishuke. Huu ni wakati wako wa kuchimba dhahabu. Swali la kujiuliza ni hili. Kwa nini uhangaike kupumzika na kusubiri mvua ile hali bei za soko ziko kileleni? Yaani, wakati wakulima wa kitamaduni wamekunjika mikono wakisubiri mvua, wewe kama mkulima anayewaza kibiashara unapaswa kuona fursa. Soko likiwa na uhaba na wewe ndio pekee una mzigo wa kupeleka, unajua maana yake? Unatengeneza pesa maradufu, tena bila ushindani. Najua unawaza nini? Gharama za kumwagilia ni kubwa. Ni kweli, ukitumia pampu zile za diesel ni kama unatoboa mfuko wako mwenyewe. Unanunua mafuta kila kukicha, halafu ishu za matengenezo hazikauki, inakula faida yako taratibu mpaka inaisha. Lakini hapa ndipo mchezo unabadilika. Ukiangalia upande wa pampu ya sola, yaani hii kitu inajiongoza yenyewe, hakuna kununua mafuta, hakuna usumbufu. Inalinda faida yako yote na kuhakikisha inabaki pale inapostahili mfukoni mwako. Ebu vuta picha. Jua hili hili linalotuchoma linageuka na kuwa injini yako binafsi. Pampu ya sola sio tu chombo cha kumwagilia, hapana. Ni mashine halisi ya kutengeneza pesa. Badala ya kulalamikia jua, unalitumia kufanya kazi ngumu, kusukuma maji kwa nguvu mfululizo kwenye mazao yako. Na uzuri wake, huhitaji hata tone moja la mafuta kuwasha mtambo huu. Kukumbatia teknolojia hii kiukweli ndio maana halisi ya kilimo cha kisasa na inajenga msingi imara sana wa kibiashara. Ni wakati wa kuachana na zile kazi ngumu za kutumia nguvu nyingi na jasho la mikono. Hapa unaingia kwenye mfumo wa kisasa wa kujiendesha wenyewe. Unapata uhakika wa 100% wa kuvuna na kupeleka mzigo sokoni, kipindi ambacho wengine hawana hata jani la kuuza. Ukiangalia kiufundi, mfumo huu unalinda mtaji wako kikamilifu kabisa. Kwanza, unapiga chini kabisa zile gharama za mafuta zinazoumiza kichwa kila siku na unapunguza matengenezo kuwa madogo mno. Lakini kitu kikubwa kinachonivutia sana ni ule udhamini wa miaka 10 kutoka kwa watengenezaji. Hii ina maana moja tu, uwekezaji wako uko salama kabisa kwa mwongo mzima. Ni ufanisi wa hali ya juu. Na ukimsikiliza mtaalamu yeyote makini kutoka Kilimo Biashara Africa Limited, watakwambia falsafa moja thabiti sana. Wanasema hivi: sisi hatuuzi tu pampu, tunauza uhakika wa kuvuna kiangazi. Umeona hilo neno? Hawakuuzii tu chuma, wanakupa mfumo unaopiga kazi bila kusimama, kuhakikisha unapata matokeo chanya na kuvuna pesa wakati soko lina njaa. Mfumo huu hauji kwa kubahatisha, la hasha. Wataalamu hawa wanakaa chini na wewe, wanahesabu haswa mahitaji ya maji kulingana na aina ya zao lako na ukubwa wa shamba lako. Kisha wanakuundia mfumo wa sola ambao ni maalum kabisa kwa mazingira yako. Mfumo ambao utapiga kazi miaka nenda rudi bila kukusumbua. Basi, kwa wale wakulima walio tayari kunasa faida ya huu msimu, wataalamu hawa wanapatikana sasa hivi kupitia namba 0763 07007. Lakini kabla hatujamaliza uchambuzi huu, hebu nikuache na hili swali. Kuna utajiri mkubwa sana uliofichwa kwenye hili jua la kiangazi. Je, utaendelea kuliacha likuunguze tu kichwani bure? Au kuanzia leo utalitumia kumwagilia shamba lako na kukuza mtaji wako? Uamuzi uko mikononi mwako.